La Kenya ni mwenyeji wa kongamano la maafisa wa teknolojia barani Afrika waliokongamana mjini Naivasha kwenye warsha wa siku 4 inayolenga kuimarisha utumizi wa teknolojia, ubunifu wake na masuala ya kuliangazia bara hili kwenye rufaa za kimataifa pamoja na changamoto zilizoko. Mwandishi wetu wa habari kutoka upande huo Willy Dennis Njiru na uketo wa taarifa hii.
Akizungumza na vyombo vya habari baada ya ufunguzi wake, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo la Afrika Harry Hare amesimulia kuwa wakati ni sasa wa Afrika kung'aa kwenye anga za kimataifa, kinyume na kupokezwa teknolojia zifaazo maeneo mengine.
We are always consuming technology that is developed by other people. Yeah? This is our opportunity. This is our opportunity to actually build, produce technology which we can also sell to other people to use.
We can't do without technology, but the problem is we are almost consumers every time as an economy. But big things are coming.
Licha ya changamoto za teknolojia na ubunifu wake, ushirikishi na uongozi bora umetajwa kuwa mwanya utakaoling'atua bara hili kujivuta nyuma kwenye ulimwengu uliojaa taaluma ya mitandao.
In this particular platform, there's a lot of data and AI discussions. But then from a Kenyan or African perspective, what does that mean for us? Where are we? We are not the same in the same place where Europe or the rest of the world is.
A lot of organizations now, you no longer have to tell them that they need to use IT to do their things. That awareness is done. Yeah. Now it's that maturity that has come in now in terms of sophistication of how they're using the technology.
Aidha, utumizi mbaya wa mitandao na teknolojia ukilemaza pakubwa hatua zilizopigwa humu na hivyo kuachwa nyuma kwa kasi inayopigwa ulimwenguni.
There's good AI, there's bad AI, but you can't run away from it. So as an individual, as a professional, as a business, you have to be intentional about AI.
Matumaini yakisalia mabivu haswa kwenye onyesho na uwezo uliomo kwa wanateknolojia hawa kwenye vikao hivi wanaposhiriki kubadilishana mawazo na kupigia upatu ushauri na ukuaji.
Africa is underrepresented in a lot of things, and AI is driven by data. So if we are underrepresented in the global data, it means that we will be underrepresented in terms of what capabilities AI can do with the data that is available for Africa or for Kenya or for anyone.
I wanted to talk about this. I think
Willy Dennis Njiru, TV47, Naivasha.
Infinite, obviously.